Allah ta'ala wa barakatuh. Ni sisi na mtume, na mtume na sisi, na huwa na sisi, na sisi na huwa, fahuwa hayyun fi qulubina daima al-abad ila yawmi nalqaka ya Rasulullah. Leo maulidi yangu nitaanza kwa ahli baiti Rasulillah mpaka tufike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahli baiti Rasulillah ni watu makarimu sana, na tusiruke mbali Yemen, Misri, Bahraini, Maskati, turudi hapa hapa. Ahli baiti Rasulillah tulikuwa tunao. Nilipokuwa mdogo tunasoma katika madrasa Nuri, nilikuwa mdaku sana saraha, nilikuwa mdaku sana. Udaku wangu mimi nikimpeleleza Al-Habib Said, alikuwa mrefu, mwekundu, sura Arabia. Kitu cha kunifurahisha ni kwamba walikuja watu kama si jinsi, manake si Waarabu, kofia hawana, masuruali wametia ndani, rangi ni zile zetu, lakini namna sura alivyokuwa akiwapa heshima na karam. Bwana huyu mimi nakumbuka wakati akiwa Mambrui, hakuna hata siku moja pale barazani kwake kwamba hutokuta watu. Ile karamu ya mwisho kabisa. Sasa nikivuta wakati alipokufa Habib Saidi, moja kwa moja mwendo ule aliubeba Al-Habib Said Muhammad AlBeidh. Saraha ule mwenye kuzika enda mbele huko, sisi tuzungumza ule wake karamu alionao Al-Habib Said Muhammad, mimi sijaona. Hapa juzi alikuwa mgonjwa, wallahi mimi pia nilikuwa kimbia nyumbani nikipata vizuri kwake. Saa 7 hapa tuko watu 50, usiku tuko watu 60, mahmul mashmul, hakadha ahlu baiti Rasulillah. Hasa niko nikistajabu sasa, wewe waelewa vipi hawa wageni? Lakini hakukosa yeye, alianza mzee wake Al-Habib Said bin Abdullah AlBeidh, na wao hawakukosa. Siku moja Al-Hasan na Al-Hussein na Abdullah bin Jafar walipotea njia za Madina, wakapotea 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 mpaka wakaenda katika nyumba ya Kizere. Haya, wakamtambalia ule Kizere, watu watatu hawa, akamwambia nahnu jawaan, sisi taabani, tusikia njaa sana, kuna chochote? Akamwambia kuna kibuzi pale, kama mwaweza kukitinda, haya kitindeni, lakini hakina maziwa. Kikatindwa kile kizere, akatayarisha na chakula, jamaa wakala, wakamwambia kwa hisani yako, siku utakapokuja Madina utuone. Bwana alipokuja nkina sisi Bukhara, akiingia ukiangalia kibuzi chake hakuna, akaanza tena kumshambulia. Haya, na wale walimwambia nahnu min Quraish, sisi ni watu katika jamaa za Makureshi. Ukija Madina tuulize. Bwana akija amkuta kibuzi chake hakuna. Makureshi gani hao? Hakuna mbuzi. Mapenzi yenu nyinyi kwa kilimu watu msiowajua. Kile kizere kikapata kweli kweli. Maisha huko yakashuka, wakaingia Madina, wakaokota mavi ya ng'ombe kuuza kama wapate samadi za kuuza. Wakapita kwa Sayyidina Al-Hasan, kile kizere kikaitwa, ataarifuni ya umma, wanijua mimi? Akamwambia sikumbuki, mimi ni ule ulotutindia mbuzi. Sasa mimi nitakupa mbuzi 1000. Sikizeni ahli baiti Rasulillah hawa, fa huwa ahli baiti Rasulillah ndio hawa. Hatusemi kuwajenga, lakini ndio tarehe inavyosema. Akapewa mbuzi 1000 kwa mbuzi mmoja na dirham 1000. Akamwambia nenda kwa ndugu yangu Hussein pia mwambie kwamba mimi nimekupa hizi na yeye pia akupe. Kile kizere kimefurahi, guu mwana guu pili. Akamwambia nimetumwa na nduyo, Kiswahili chetu changu si nduguyo, nduyo amenituma kwako, amenipa hawa kwa sababu mimi ni ule kizere. Amekupa wangapi? Mbuzi 1000 na dirham 1000. Haya, tukua na mimi nitakupa kama wewe. Amekuwa wangapi hao? Sasa wakaenda kwa Abdullah bin Jafar. Akifika, haya bana, mimi walikumbuka haya jamaa amekutengeza namna gani huko? Akomba amenipa alfu alfu.
Akamwambia wallahi lau ungalikuja kwangu siwezi kuwapita hao, mimi ngaliwapita, lakini tukua mbuzi 2000 na dirhamu 2000. Zikawa ni ngapi? Mbuzi 4000 na dirhamu hakadha. Ahli bait Rasul. Norma. Asaraha raha hamwezi nyorma. Mwenyezi Mungu atubakishie ulama wetu, hasa mzee wetu Alhabib Said Muhammad. Mungu ampe afya inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Leo ni siku ya Maulidi, lakini mimi nitakuzungumza ni siku ya tarika ya kusikilia kwenye Maulidi. Tulisikia namna gani sisi Maulidi? Kasida moja ilitolewa ni tariqatu Ali Baalawi. Ali Baalawi tumewatungia kitabu hasa Khairu Hadia. Kitabu kile kwangu ni muhimu sana sababu kimesahihishwa kwa kusoma na mabwana watatu ambaye kwamba kula mmoja hutosha. Alhabib Abdul Qadir Ibn Ahmad Sagaf hapa kwa ndani Riadha, alikuwa kuna Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad pale pale wameketi pamoja, nikawasomea tangu mwanzo mpaka mwisho wa kisahihisha. Kisha na Alhabib Ali Ibn Ahmad bin Salih Jamal al-Lail, hao wakisahihisha huwa ni majiko ya mieko matatu tayari, chakula kitaiva tu, kila mmoja ni mmoja. Kitabu kama kile tupenda watu wakisome kwa makini, wakielewe, sababu hii tarika ni kitu ambacho kwamba hakieleweki. Ndio tukatoa ile kasida hapa, musalsamalatun wa muhkamatun ala tahrifi la talwi. Tarika yetu musalsal, silsila, kila mtu abun yatalaqa an abihi wa hakadha, baba humpokea babake na namna hiyo hiyo. Fayalaka min aba, hawa nyamazeni watu wa kike huko, wanawake haujana mliwazaa nyinyi na kuwanyamaza nyinyi. Sisi baba hatukuzaa, baba tumestarehe tu. Mlipata taabu kuzaa nyinyi, mpata taabu ya kuwanyamaza. Basi tarika kama hiyo, fayalaka min aba kiramin wa ajdadi. Hiyo musalsala kwa ufupi yetu, mimi shekhe wangu mkubwa katika tarika kwa umri na kwa daraja, sio kwa kunisomesha, wengine wanisomesha zaidi, lakini kwa umri na daraja na kutabaruku na Alhabib Umar bin Ahmad ibn Abubakar bin Sumeti. Na yeye shekhe lake mkubwa kutabaruku baada ya ammi yake Alhabib Tahir bin Abdullah ni Alhabib Aidarus bin Umar Alhabashi. Alhabib Aidarus bin Umar Alhabashi ndio khatmatul muhaqiqina. Kwa bahati mzuri mwaka juzi tulisikia kuna mwana alimuona Alhabib Aidarus, umri wake zaidi ya miaka 100, karibu miaka 110. Tukaenda kumfuatia Wadi bin Ali Algeirah, kuna kijiji cha Algeirah, watu Hadramuti wengi hawakijui. Tukaondosha gari tukamtafuta mzee kwa kitandani, akatupa ijaza, aitwa Alhabib Hassan bin Saleh Alhamid, njia mbili za Alhabib Aidarus bin Umar. Alhabib Aidarus amepokea kwa mashekhe wake wengi, kina Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir, kisha ikapokea kwa Alhabib Hassan bin Saleh Al-Bahri, ikapokea kwa Alhabib Abdurrahman bin Ali Maula Al-Batiha, ikapokea kwa Alhabib Abdurrahman bin Abdullah Balfaqi Allamatu Dunya, ikapokea kwa Alhabib Abdullah bin Ali Al-Haddad, akapokea kwa Alhabib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, akapokea kwa Alhabib Hussein bin Sheikh Abubakar bin Salim. Sheikh Abubakar bin Salim akaipokea kwa Sheikh babake Sheikh Abubakar bin Salim, kwa Alhabib Umar bin Shayban, ikapokea kwa Alhabib Al-Faqih Abdurrahman, ikapokea kwa Alhabib Ali bin Abubakar Al-Sakran, kwa Alhabib Imam Al-Aimma, Imam Al-Ahqaf Sayyid Abdurrahman Al-Sagaf. Kwa silsila hao ni kukata, silsila ni mrefu. Sheikh Abdurrahman Sagaf akapokea kwa babake Alhabib Muhammad, akapokea kwa babu yake Muhammad Al-Habib Alwi Al-Ghayur, akapokea Sayyid Al-Faqih Al-Muqaddam. Sayyid Al-Faqih Al-Muqaddam tena tukaendelea baba kumpokea babake Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali bin Muhammad Sahib Marbati bin Ali Khali Qasam, mpaka kwenda tena Sabin Alwi bin Ubaidillah bin Ubaidillah bin Ali bin Muhammad bin Ali bin Ubaidillah bin Sayyid al-Imam Al-Muhajir ila Allah. Hii ndio tarika yetu, na kila mmoja alipokea kwa babake, tarabba bi abihi tarabba bi abihi, mwenye kutoka katika tarika hili atoke katika nasaba hili, asibaki hata katika nasaba. Na nyinyi mmeipata nasaba sahihi mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tarika ya watu Hadhramaut wote. Basi hao jana pusheni pusheni kidogo, nenda kijana mwanamume asaidie wadogo leo wanafanya fujo wapushe. Tarika kama hii mabwana wa Hadhramaut walishika. Hakuna mahala palipata bahati kama Hadhramaut, na hakuna mahala palikuwa naishi maisha ya dhiki kama Hadhramaut. Maisha fi wadi al-ahqafi wal ahfaqi, mitanga mingi na miwa mingi na kunazi tu, lakini walikuwa na qinaa, walikuwa na adabu, walikuwa na mashekhe. Lahum shuyukh Hadhramaut ndhammu man bihim sada tuqa wal ilmu. Mashekhe Hadhramaut wote wakashikamana na Saada Ali Baalawi. Si mashekhe kidogo, ni mashekhe la wakati huko naweza kutajia kabila karibu ya 400 za Hadhramaut ambao wameshika tarika kama hini silsila tangu Sayyidina Faqih Muqaddam mpaka sasa. Moya wao ni Ali al-Amudi. Leo mkiona Ali al-Amudi hapa, hakuna watu ambao kwamba ni kwao zaidi kama Ali al-Amudi. Mara tatu. Mara kwanza Sayyidina Abubakar na Mtume ndio walikuwa bega kwa bega. Mara ya pili wamemzaa Jaafar Sadiq mara mbili, akana waladani Abu Bakrin marataini. Jaafar Sadiq Sayyidina Abubakar babu yake mara mbili, kama mimi Ali Habib Saleh kwa babu yangu mara mbili. Kisha baada yake Sayyidina Sheikh Said bin Isa al-Amudi akashikamana kina Sayyidina Al-Faqih al-Muqaddam. Silsila kama ile ikaendelea mpaka sasa, na mashekhe wengi sana sana ambao kwamba tuweza kuwataja kina Ba Waziri, kina Ba Jabiri, kina Ba Ashani, kina Ba Fadhli, sisi kina Ba Sharahili, sisi kina wengi wengi sana, karibu ya 400 mashekhe kama le. Kila mwenye asili utaona asili yake ni ile ile. Hapa wako alhamdulillah karibu mashekhe 10 15 wako hapa. Basi tarika kama ile kazi yake ni hiyo, ni kujenga watu kiilmi na kiakhlaq. Wamefanya bidii sana Hadhramaut na amani. Sana Sheikh Said bin Isa al-Amudi alipoamana na Imam Faqih al-Muqaddam, amana yake aliyompa alitukua upanga. Sana Faqih al-Muqaddam akauvunda upanga kwa mkono tu, upanga huvunziki kwa mkono. Katika kipande akampa Sheikh Said bin Isa al-Amudi, akamwambia ni amana, wasipigane watu Hadhramaut, sitaki watu wapigane mimi kabisa. Upanga kama ule Al-Amudi akaweka kwenye kaburi ya Sheikh Said bin Isa al-Amudi, mpaka yeye ukenda utaonesha ule upanga. Wale wapiganao wote wamekhalifu nyendo za babu zao, na wengine wapigana kwa siasa na wengine wapigana kwa dharura ya dini. Watu kama hawa, tarika Ali Baalu yapambanukana na tarika nyingine kwa sababu uongozo wake ni ilmu. Ilmu ule awao ni mwongozi ni ule ashindao kwa ilmu na takwa, na mwenye ilmu zaidi na takwa ndio mwongozi. Hakutolewa ijaza tu hivi kufanya Sheikh tarika, kusoma hayui, kutia fatiha mpaka itwalie shike karatasi, hapana. Na tarika yatembea. Kisha baada yake tarika kama hii ikafanya kazi kubwa ambayo haikufanya tarika nyingine, kueneza Uislamu. Sayyidina Faqih Muqaddam alikuwa mtu mpole sana, mambo yake ni mengi hatuwezi kueleza, lakini kazi vijana zake na binamu zake ndio walieneza Uislamu mashariki na magharibi, hasa Sharqi Asia. Sharqi Asia yeo ndio kwenye Waislamu wengi zaidi, kama Indonesia, Malaysia. Leo wako karibu ya thuluthi Waislamu wote, sababu yao nani? Asadatu Ahli Baalawi. Wengine wakaenda Hindi, wakaenda Sindi, ukaenda kule kina Surat, ukaenda wapi mpaka ukasikia ndani huko Hyderabad, ukaenda mpaka wapi, utakuta mabwana wakubwa walifanya kazi kutangaza dini, walifaulu sana kutangaza dini. Leo thuluthi ya Waislamu ni watokana na Ali Baalawi, na thuluthi ya pili yatokana na tarika nyingine, na thuluthi ya tatu yatokana na masahaba. Hawa jamaa wapingao thuluthi mzima wa Waislamu wameatia motoni. Hawa jamaa thuluthi mzima, watu huswali, huhiji, husoma Qur'ani, motoni, kwa sababu hatuwezi kuwapa visa kwenda peponi. Pepo imejaa, haina nafasi. Motoni. Bwana, twasali sisi, tumekwenda hija, twatoa zaka, twafunga Ramadhani, twasoma Qur'ani, twatoa, hapana namna motoni. Madamu wasoma maulidi nyinyi watawasali, swala zenu hazikubaliwi wala hija yenu haikubaliwi. Kwa aya gani? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Ndio aya kubwa yao, hata haiko ni hadithi wala ni aya wao. Maskini hadithi kama hii iko katika Sahihaini, lakini hawaielewi. Hii ni hadithi ina zifungu ziwili. Kwanza iko man ahdatha, kisha fi amrina hadha, kisha ma laysa minhu. Hiyo man ahdatha ndio itakawa. Sasa fi amrina hadha sio man ahdatha, fi amri, katika hili jambo letu. Maanake hiki nilokiweka mimi ukaongeza chako ndio bid'a. Mtume kaadhuri swala raka ngapi? Nne. Ukaenda basi tubadilisheni, adhuri raka nne haifai, tufanye ni tatu, magharibi tufanye ni nne, kwa sababu magharibi kidogo ndio fi amrina hadha. Hija imekuwa kukufu bi Arafa. Arafa pana joto sana, lakini Mina kuna baridi kidogo, tutawakifu wapi? Mina ndio tena ma laysa minhu, ambalo halikutokana, likiwa ma huwa minhu fa ghair raddi, likiwa limetokana pale pale, limeambata hadithi, limeambata aya, limeambata, hakuna bid'a. Na ndio linena Ibn Taymiyyah, wal bid'atu ma urifa mukhalafatuha lilkitabi was sunna, sio ma urifa ziyadatuha, mukhalafatuha, mpaka li halitukuani na Qur'ani wala na hadithi. Ibn Taymiyyah shekhe lao, wata mashekhe zetu walonena Alimamu Shafi kwa riwaya al-Bayhaqi min al-bid'atu qisman mahmudun wa madhmum. Kuna bid'a nyingine hushukuriwa hasa na kuna nyingine hutukanika, na Ibn Taymiyyah naye kana hiyo bid'a kuna kujulikana mukhalafa kwa bid'ati ahli ahwa, wenye hawa wale kalmurjiati, kataja mfano. Kisha Ibn Taymiyyah katika fatwa zake akatuambia wa ma sannahu salafu fa huwa sunna, jambo lote salafu ameliweka nalo huwa sunna. Maulidi imekuwa nini sasa? Bid'a limewekwa na salaf. Hii ndio tarika nitaka kuieleza kwa ufupi, sababu vijana hubabaishwa sana na makaseti za urongo na idhaa za urongo. Masikitiko makubwa Tanzania kumewekwa idhaa na kumewekwa TV, kazi yake ni kutukana tarika tu, wenyewe yamkuwa imani, kumbe ni asmaul adadi, maina ya kinyume. Kuna maina hamkula adadi, mahala pake pabaya hamkuliwa kinyume. Kama uwanja ukiwa ni hatari hamkuliwa mafaza, mahala pa kufuzu, kumbe mahala pa kuangamia, yakitaka mkule mahalaka. Pale Kiswahili ukiwa mkuwa mavueni, walikuwa milima hatari, maanake maangamizoni. Basi na hiyo alimani ni dhiddu imani. Lakini alhamdulillah tumeziona idhaa nyingi sana za kitwarika katika ma TV. Moja idhaa niloipenda ni ya Sufia. Saa zote toa kasida za kisufia mzuri, lakini kwa wale wenye channel nyingi utakwenda kuipata, utaona na kuna idhaa nyingi. Na watu wetu alhamdulillah wafanya bidii sasa kaseti kuzieleza. Alhabib Umar bin Hafidh sasa ndani ya internet na kaseti 200,000 na kitu. Mimi sina bahati na 2260.
Takbir.
Mimi mwenyewe sina habari 2260 zionekanazo katika dunia. Kuna watu wafanya bidii, kitu kitakacho. Tuwashukuru ndugu zetu hawa kina Almaris na kina Nadhiri kwa sasa waandama haya mambo wakiyatangaza, na sisi tuwasaidieni, wakitaka kitu tuwarekidieni, wakitaka mahala kwenda nao twende nao, Ili manake na sisi tuna zitu zetu, sisi ni wanyonge sana kufanya mambo. Angalia maulidi kama haya, watu waliohudhuria ni wale waliohudhuria maulidi. Ilikuwa hapa ya maulidi, vijana mashallah mfanya bidii, mara hii mmefaulu katika maulidi. Sijui labda ile TV ndio ilofaulisha au wenyewe mlikuwa na mahaba ya zaidi. Twashukuru maulidi mazuri, kesi ya maulidi imekwisha sasa. Na kadhalika masomo, abaki kijana mmoja tu amedharau. Basi uko hapa Uthman Khalifa? Huyu peke yake ndio uko nyuma madrasa mzima. Ajue siku nyingine afanye, na hakuwa nyuma, lakini amenasihiwa awe nyuma. Babake amemnasihi asome, marafiki zake wamemnasihi asisome. Amekuwa marafiki zake ni bora kuliko babake. Basi alhamdulillah tumefaulu katika kila kitu, na tutaendelea namna hii hii, na tutakueleza tarika ni masala marefu, lakini mwaka hunu inshallah kutakuwa na ziara ya al-Imam al-Habshi ya kutimiza miaka 100 tankufa. Itakuwa ni ziara nyingine, wenyewe watafanya furaha siku 10. Sisi tutahudhuria wiki moja bidhabt, kutoka Khamisi mpaka Khamisi tutakuwa sio alama, Khamisi mpaka Khamisi tutahudhuria ziara yao. Itakuwa Jumane tarehe 20 Rabiul Thani. Sisi tutakuwa tangu Khamisi tuhudhurie ziara kubwa al-Imam Abubakar al-Adani. Al-Imam Abubakar al-Adani sahib Adan, ndio tutakwenda kuhudhuria ziara yake. Kisha tutakwenda kutembea ziara za mabana walikuwa Hadramuti. Hakuna mahala kwenye mabana wengi tena wenye majina tena wenye fakhri kama Hadramaut. Utachoka wewe kuzuru pale Bashari tu, ukiingia kutakuzuru kwa haraka ni masaa mawili, mahala pamoja tu Bashari. Kule Jarbi Haisam ukitaka kuzuru kwa maguhu malizi mpaka upande gari, au usimame kwa wengine uzuru, wengine washirie tena. Nauli itakuwa ni dola 500. Matumizi ni shauri yako. Nauli ya gari kule ni rahisi. Tumekwenda na jamaa yake na Abdurahimu, safari yote tumetumia dola 100 tu kula mtu, pamoja na kunyang'anywa na watu wa Sanaa. Walitunyang'anya mara mbili dola 400. Basi atakaye kwenda, ikiwa umeweza, hata kama umepungukiwa kidogo, tunaweza kusaidia, maana ni ziara haitopatikana tena. Kitu kupita hakipatikani tena. Ule baba alimwita kijana chake kutahiriwa, akamwambia mwenye kutahiri, mtahiri taratibu, ni mara ya kwanza wewe kutahiriwa. Umeelewa kuelewa? Mtahiri taratibu, mara ya kwanza kutahiriwa. Basi utaelewa hapo. Ukitaka kwenda waweza kwenda, hazuili kijana wala hazuili mtu mzima. Ukaone Hadramaut ambao ndio machimbuko yetu sisi na baba zetu na babu zetu na mashekhe zetu. Alhamdulillah, wao ndio walitumikia Uislamu Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, wengine wasikia mpaka Nigeria. Katika ajabu, Ali Baalwi Iraki hawako wala hawabarikiwi. Kwenda Abu Alama amekwenda ameketi mwaka mzima Iraq, lakini hawezi kubarikiwa. Na Iraki kuna utajiri, kuna mafuta, lakini utaona Bahrain wako, Qatari wako, Imarati wako, Omani kuna kabila nyingine, Hadramuti hakuna, Iraki pale pale hakuna. Australia wako Baalawi, China wako Baalawi, mpaka Russia wako, mpaka Nigeria, mpaka Amerika wako, lakini Iraki hakuna. Sababu Imam Muhajiri alipotoka alitoka kwa nia, na vijana zake hawafanikiwi, wakaenda pale kwenda mwaka mmoja miwili, utakuwa maana Iraki ni mahala palobeba kweli kweli. Hakuna mahala kwenye watu wakubwa katika dunia ya Kiislamu kama Iraq. Imamu Abi Hanifa kwa Iraq, Imamu Ahmad yuko Iraq, Musa al-Kadhimi yuko Iraq, Abul Hasan al-Ash'ari yuko Iraq, wasomaji wa Qur'ani wane wako Iraq, watatu ndio kwa mahala mbalimbali. Haya ni mahala, hakuna mahala pakubwa kama Iraq, na hakuna mahala kwenye fitna na balaa kama Iraq. Siku zote kutetwa na kupigana na mapinduzi, na ukiwa baridi huwezi kuitawali Iraq. Iraq hawezi kutawali mpaka dikteta.
Sasa kwa dikteta hawezi kutawala Iraq kabisa, lakini kwa ilmu, kwa takwa, mawali wengi sana ukiwasoma wako Iraq. Ni mtu ni wajibu aende katembea Iraq. Yatosha Imam Ali yuko Iraq bin Abi Talib, tosha yeye peke yake huwashinda mawali wote. Hiyo mazungumzo yangu hayakuwa ni ya maulidi, wala haina haja kuzungumza maulidi yafaa, maulidi hayafai. Kama kuzungumza jamani, sasa ni mtana na jua liko na dalili kwa jua liko, poteza wakati, jua tumeliona na mtana huko. Walaysa yasihu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalil. Ikiwa mtana mpaka utolee dalili, utakubali kitu gani we? Na ikiwa maulidi mpaka sasa ataka dalili, mpaka sasa hatuelewa maulidi yafaa, tutaelewa lini? Mpaka sasa hatuelewa maulidi kazi yake afanyayo. Mpaka sasa tuelewa maulidi imejenga madrasa ngapi, misikiti mingapi, imesilimisha watu ngapi. Maulidi yamesilimisha umam. Umam. Hapa tapa mfano mmoja tu. Tuna kijana chetu Ali Karisa, watu wa Mambrui ndio watamuelewa. Ni kijana alikuwa ni Mgiriama kama Wagiriama ndani yake hata kidini. Akapita katika maulidi pale ndani Mambrui, ikakasida yao ni mahaba yake nabia, ikamwathiri, ikakaribia kuanguka pale pale, akaamua kusilimu. Wazee wake wakampiga zito, ako tayari hata kumua. Akaa kwetu kusoma, tukamsomesha, ikawa sasa uko hali ya hatari, tukampeka amu kwenda kusoma kwa muda mwaka kupungue fujo. Basi amesoma na amefanya bidii, amekwenda mpaka Sudani kusoma. Sudani kaambia masomo uliosoma Mambrui hapa kwetu hatuyasomesha, wewe uko juu zaidi. Sasa ni mtu ategemewao, na huko mnarani utamuona naye mwenyewe amesilimu, lakini afanya kazi. Mwingine alifanya kazi kwa ajili ya maulidi ni Yusuf Awi. Yusuf Awi alikuwa ni jeuri hata kaita kusilimu. Amefuatana na Sharif Saidi, amevaa suruali kifupi ya kipande na filana tu, ufuatane na Sharif Saidi. Na mzee kaa naye mpaka amu. Kaba baba mbona? Kaba mwate huyu atasilimu. Tumfuate kwa tabia yake. Kisikila Mambrui akasilimu na akasoma, hakumaliza. Lakini watu waliosilimisha mpaka sasa ni asharatu alaf. Katika mtu mmoja aliyosilimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu. Sitokufa mpaka nisilimu. Mwida akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea, akamwambia mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada, akarudi akafa tena mara pili. Kasilimu kijiji kizima. Kikasilimu kijiji kizima. Hayo ni mambo yake Yusuf huko mpaka sasa, na wangapi na wangapi. Hii ndio kazi ya maulidi, hii ndio kazi ya tarika. Tena tarika zote kazi zake kutangaza dini, kutangaza mahaba, kutangaza kupendana. Wewe angalia hawa jamaa saa zote wana hasira, hawapigi salamu sababu nyinyi si Waislamu, ni makafiri. Hawadari msikiti wenu. Kudara msikiti kwa mpira umeingia msikitini ndio kuutoa, lakini kuswali swala haisihi msikiti upiga utware. Mwako umeona siku gani wadara msikiti, siku gani walipiga salamu nyinyi? Wakapiga salamu wana lengo. Mimi nakupiga salamu lakini na mpango, kwa sababu tarika ni kitu cha mahaba, kitu cha kupendana, kitu cha kutiana imani. Nimezungumza masala ya tarika na mtu apate kuelewa. Twapenda usomee tarika. Juzi nimefurahi kule Shamsul Maarifi kwa kile kitabu Almasiyatu Yusufia, kila magharibi husomesha nusu saa, tena kwa wanafunzi wakubwa. Si usomesha hapa saa tatu kasorobo mpaka 3:15, wao wameweka kila magharibi kile kitabu itaka msome pamoja pamoja.
Kila Jumatano.
Na kila Jumatano. Sisi hapa kule usiku somesha. Ule Yusuf Muhammad Khatari ameleta hatari kubwa sana. Jamaa amemtukia lakini hawezi kumjibisha. Ta kitabu kama kile msome, muulize, fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayinati wazuburi. Sikuwa atakujibisha bil bayinati wazuburi, kwa huja na zitabu. Someni, msibabaishwe na makelele, hayafai, hii ni bid'a. Sasa Sheikh Ismail Alawi alipokuwa hapa, naambia sikiza mtoto wangu, mtu akwambia ni bid'a jambo hili, mwambie na wewe pia ni bid'a, wakati mtume huku wako. Wewe mwenyewe ni bid'a, utakataza hiyo bid'a.
Wakati wa Mtume alikuwa hapo wewe. Basi sasa tutasoma dua insha Allah taala, na baada ya dua kutotolewa kasida, na huku karamu ikitoka itakuwa maulidi yetu imemaliza. Na usiku tuna maulidi kwa mzee wetu Sheikh Abdallah Muhammad Basharahil, yasimamiwa na ndugu zetu. Na kesho pia kuna maulidi mahala patatu, kuna Ngomeni, kuna Malindi Masjidur Rahma ujulikana msikiti wa Barawa, na kuna Gongoni, sio? Kesho kuna maulidi mahala patatu. Kesho kutwa kuna maulidi yameenea tangu saa 4 ya mchana mpaka magharibi mpaka saa 9 usiku kwa mzee wetu Sheikh Omar Al-Amudi, ambao ameweka maulidi saa ya maulidi hasa. Ha, maulidi ya sasa Mtume hakuzaa alasiri, hakuna riwaya hata maudhui kwa Mtume alizaa. Sijui kama kuna riwaya maudhua ya kwa Mtume alizaa alasiri, lakini saa 9 usiku iko riwaya. Tuhudhurieni kwenye maulidi, tuhudhurisheni nia, utapata baraka. Mambo mengi tunaeleza faida ya maulidi, lakini wata ukitaka tutakueleza zilizopatikana siri za maulidi na baraka za maulidi na wapingao maulidi mitihani waliopata. Kuna watu zaidi ya 10 tuweza kueleza wameteswa kwa sababu ya kupinga maulidi, wako hai, wako ndani ya mateso. Sasa tutasoma dua, baada ya dua tutatoa kasida ya mwisho, na huku baraka ikitoka taratibu taratibu. Baada ya kasida na baraka itakuwa basi hili hiyo maniatul khului, baada ya kasida na baraka, si maniatul jami. Kila fadhili ndio mantiki hao. Said Abu Alama. Na sababu kumpa dua Said Abu Alama, kwanza yeye ndio rafiki yangu katika safari, kisha babu yake ndio aliyopeleka Uislamu Kilimanjaro, watu wa Kilimanjaro kule Machame na yu sababu kwa Uislamu babu yake huyu, kisha ndio akaenda Moshi, akaja Said Saleh Izzuddin Uislamu, na kule tangaza Uislamu ni Ahlul Bait. Nenda kapelelezi hata huko kwenu, mtu wa kwanza aleta Uislamu ni Ahlul Bait, na watu walipata bahati kutukiwa ni Ahlul Bait. Lakini bora tutukie duniani, tutukie akhira. Shika hizi mutaman.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد.
Haifai.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه أكف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى، نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنيا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحصره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز ذرا، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم من سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجا، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعات وأصلح الرعاة والرعية، وعظم الأجر لمن جعل هذا الخير في هذا اليوم وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر بلاد الإسلام آمنة رخيا، واسقنا غيثا يعم انصياب صيب صبصبا وربا، واغفر لناسج هذه البرود المحبرة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنج نسبته ومنتمى، وحقق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله وسكنا، واستر عيبه وعجزه وحصره وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصاخ إليها سمعه وأصغى. اللهم صل وسلم على أول قابل لتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من وصفه الدري بأقراط جوهرية، وتحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حلا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الفاتحة إلى حضرة النبي محمد المصطفى
Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Iyyaka na'budu.
آمين.